Bwana Yesu tena kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana Yesu tena kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mgeuke jirani yako, mwambie leo ni siku yako katika jina la Yesu. Mwambie leo ni siku yako katika jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu tena makofi ya utukufu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nyosha mikono yako kwa Bwana Yesu. Hebu itia damu ya Yesu juu yako. We tii tu kile ambacho watumishi wa Mungu wanakielekeza. Damu ya Yesu inatuacha huru huku tukimwabudu Mungu katika roho na kweli, na inaua mafu yote. Itie damu ya Yesu ikusafishe. Itie damu ya Yesu ikutakase. Itie damu ya Yesu tena. Kumbuka leo ni siku maalum ya kuandaa kesho yako na kwa ajili ya kuandaa mwaka wa 2017 kama kesho yako. Itia damu ya Yesu ikusafishe katika nafsi. Itia damu ya Yesu ikusafishe katika roho yako. Itia damu ya Yesu ikusafishe katika mwili wako. Ongeza tena damu ya Yesu. Kumbuka kwamba hakuna isafishayo bali damu ya Yesu. Endelea tena kuitia damu ya Yesu. Endelea tena kuitia damu ya Yesu kutakase. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana tena. Ndiyo, zama kwenye toba katika damu ya Yesu. Zama katika toba katika damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja kwako e Bwana kama kanisa na kama watoto wako uliotuita e Bwana kwa jina lako Bwana. Tumenyanyua mikono yetu e Bwana mbele yako katika damu ya Yesu, ili peke yako e Bwana utuoshe, ututakase tunapotubu dhambi zetu e Bwana, sisi pamoja na hao wanaotutazama e Bwana, katika jina la Yesu, wanaotusikiliza na wanaotutazama kupitia mkanda huu e Bwana, tunakisogelea kiti cha rehema na huruma, ili Bwana utuoshe, ili Bwana ututakase. Tunashiriki pamoja nao kwa njia ya toba. Usiache kunyanyua mikono yako kama ishara ya kunyenyekea, kama ishara ya kunyenyekea kwenye kiti cha rehema na kwenye kiti cha huruma mbele za Kristo Yesu Bwana, katika jina la Yesu, ili Bwana aweze kusamehe, katika jina la Yesu, ili Mungu aweze kutakasa, aweze kusafisha katika damu yake ya thamani. Jimimine mbele ya kiti cha rehema cha Mungu aliye hai, jimimine kwenye kiti cha rehema cha Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, ninatubu dhambi zangu, natubu makosa yangu, natubu maasi yangu, natubu laana zangu zote katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, mimina roho ya toba kwa kila mmoja na juu ya kanisa la Tanzania. Bwana, tunakuja kama kanisa na tunakuja kama taifa, tunakuja kama kanisa. Kuna namna ambavyo kama kanisa tumekwenda kwa ukawaida, tumekwenda kwa mazoea, tumekwenda e Bwana kwa kuyafuata tuyaonayo, tumekwenda e Bwana kwa kufuata yale tuyasikiayo kwa masikio yetu. Hatujasikaa katika baraza lako ili Bwana utuelekeze, jicho lako likatutazama. Bwana, ninatubu kwa ajili ya kanisa, tusamehe pale ambapo kama kanisa hatujakaa kwenye nafasi zetu. Tubu mtu wa Mungu, mimina toba yako mbele za Bwana, zama mbele za Bwana, zama katika uwepo wake, hata hapo unapotusikiliza, mpaka kule nyuma, mpaka kule nje, mpaka hapo kwa njia ya radio, mpaka hapo saluni, mpaka hapo kwenye ofisi yako, mpaka hapo hospitalini, mpaka hapo sokoni, mpaka hapo hotelini, mpaka hapo nyumbani, mahali popote ulipo, jimimine kwa njia ya toba, hata kama unatufuatilia kwa njia ya mtandao kwa anwani yetu ya www.myradiostream.com/Safina, mahali popote kwenye mkoa wote, ukiwa hapo Dodoma, ukiwa Manyara, ukiwa Katavi, ukiwa hapa Arusha, ukiwa kule Iringa, ukiwa kule Kagera, ukiwa hapo Kagera, mimina toba yako mbele za Bwana, jimimine kwa Bwana.
Usimwangalie jirani yako. Mimina toba kwenye kiti cha rehema ya kwamba tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Ukiwa hapo Dar es Salaam, mimina toba mbele za Bwana. Ukiwa hapo Kigoma, ukiwa hapo Kilimanjaro, ukiwa hapo Kigoma, kwa jina la Yesu Kristo mwambie Bwana, ninakuja, maana Bwana umejaa rehema na neema, katika jina la Yesu. Ukiwa hapo Kigoma, ukiwa hapo Dar es Salaam, katika jina la Yesu Kristo, ukiwa hapo Vingunguti Dar es Salaam, ukiwa hapo Mikocheni Dar es Salaam, ukiwa hapo Kinondoni, katika jina la Yesu, ukiwa hapo Kigoma, katika jina la Yesu, damu ya Yesu ipite na isikie toba yako. Damu ya Yesu ipite na ipokee toba yako. Mwambie Bwana, neno lako linasema waziwazi. Endelea kumimina toba. Endelea kumimina toba, usiwe mzito kumimina toba. Toba inatengeneza kesho yako. Hatuwezi kutengeneza kesho yetu pasipo na toba. Hata wewe unayetutazama hauwezi kutengeneza kesho yako pasipokuwa na toba. Hata wewe unayetusikiliza, hatuwezi kutengeneza kesho yetu pasipokuwa na toba. Nyenyekea kwa Bwana, rarua moyo wako, mwambie wanijua vyema Bwana. Hata wewe unayetusikiliza, hata wewe unayetutazama, hatuwezi kutengeneza kesho pasipo na toba. Mimina toba, usijihesabia haki, usihesabia haki. Sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Raba shakaraba ropo kosakaraba. Roho Mtakatifu akukamate mahali popote ulipo, ili uweze kuachilia toba. Roho Mtakatifu akushike, akushike popote ulipo, hata kama uko ofisini, hata kama uko nyumbani, hata kama uko hospitalini, hata kama uko unatembea njiani, hata kama uko kwenye gari lako, hata kama uko kwenye daladala, hata kama uko kwenye baskeli, Roho Mtakatifu akukamate, akukamate, umimine toba, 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 rapa kandarabo. Bwana anahitaji toba, Mungu anahitaji toba ili tuweze kumimina toba yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Mpaka hapo Lindi, mpaka hapo Mbeya, mimina moyo wako unapotusikiliza, ukiwa hapo Mbeya, ukiwa hapo Mbeya, ukiwa Geita, hapo Geita, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukiwa hapo Geita, ukiwa hapo Morogoro, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukiwa pale Mara, ukiwa kule Njombe, katika jina la Yesu, ukiwa kule Rukwa, mimina moyo wako, mimina toba mbele za Bwana. Ramashaka, usinyamaze kimya katika jina la Yesu. Ukiwa kule Ruvuma, ukiwa kule Singida, ukiwa Simiyu, ukiwa Shinyanga, ukiwa kule Tabora, ukiwa kule Tanga, ukiwa kule Zanzibar, ukiwa kule visiwa vya Pemba na Unguja, achilia toba yako kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa katika visiwa vya Pemba na Unguja, katika jina la Yesu. E Bwana, e Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana tunaomba, simama mwenyewe Bwana, hata juu ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Endelea kumimina toba yako kwa Bwana. Usichoke kunyanyua mikono. Ramashaka, hata juu ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki e Bwana, hata juu ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki e Bwana, na zile nchi e Bwana zinazounda Afrika Mashariki na zinazounda jumuiya ya Afrika Mashariki e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na toba kwa ajili ya wale marais e Bwana na mabalozi wanaowakilisha hizo nchi katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Maana Bwana, tunaweza tukawa na jumuiya ya Afrika Mashariki, shetani akapitisha vitu vyake, na wale marais ya Bwana wanaohusika na jumuiya ya Afrika Mashariki, na wakuu wa mikoa wote, na wabunge wote, na mawaziri wote, na wakuu wa wilaya wote, na mabalozi wote, na Watanzania wote, kama kanisa la Tanzania, wainjilisti ya Bwana, walimu ya Bwana, na mitume na manabii na wachungaji wa Bwana na waimbaji pia, katika Jina la Yesu, na wafanyabiashara na wafanyakazi ya Bwana katika jina la Yesu, na wakulima na wafugaji, damu ya Yesu ipite, ipite ikitakasa, ipite ikiosha, ipite ikisamehe, ipite ikiachilia. Tunatubu ya Bwana kwa ajili ya maagano, kwa ajili ya mapatano na makubaliano ya kila namna yaliyopita, ya Bwana, yasiyotokana na wewe. Tusamehe Bwana, turehemu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Mwambie samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Ng'ang'ana na hilo neno, mwambie samehe Bwana, samehe Bwana. Hatuwezi kwenda kwenye kesho yetu kama Mungu hajasamehe. Mwambie samehe Bwana. Nyanyua mikono yako yote miwili, fungua kabisa, fungua kabisa kama mtu unayezama. Ng'ang'ana, mwambie samehe Bwana. Fungua kabisa mikono yako yote, mwambie samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana,